Leo kuna video moja ambayo ametupostia Tanasha Donna, na video hii imeleta gumzo, imeleta maswali mengi sana huko Instagram. Unajua mara nyingi sana tumeshazoea tukiingia Instagram tunakutana na video za Tanasha Donna ambazo anaonesha sura tu hapa na vitu kama hivi, lakini kwa mara ya kwanza Tanasha Donna ametupostia hii hapa video, na watu wengi wanasema pengine Tanasha Donna kuna kitu ambacho anatutaarifu hapa, anatutangazia kwamba sasa hivi nipo katika hali fulani. Unakumbuka kipindi ambacho Tanasha Donna ameachana na Diamond Platnumz, alisema kwamba yeye kushika mimba ya mwanaume mwingine itamchukua muda mrefu sana, pengine itamchukua miaka 5 au miaka 6 kabisa ili Tanasha Donna kuja kushika mimba next time. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2020 na Tanasha Donna alifanyiwa hiyo interview akielezea vizuri kabisa, na this time tupo 2025, pengine tayari miaka 5 imeshapita, na sasa hivi Tanasha Donna pengine anatupa taarifa kwamba anaweza akawa mjamzito. Hii hapa ni video inamuonesha Tanasha Donna kuanzia juu hadi chini, na ni jambo ambalo mara nyingi sana huwa posti hivyo. Na ukiangalia hapa kwenye tumbo, tumbo lake kama kubwa kidogo, na of course ukiangalia pua yake na hapa inaonekana kubwa kidogo. Sasa watu wengi wanasema pengine Tanasha Donna ni mjamzito, na hapa anatuonesha Tanzania kwamba nimepata ujauzito na mwanaume wake ni nani. Hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza sasa hivi, licha ya kuhisi kwamba Tanasha Donna ni mjamzito. Sasa moja kwa moja, of course kama unakumbuka vizuri, katika wanaume ambao inasemekana kwamba wametoka na Tanasha Donna baada ya Diamond Platnumz, kuna mwanaume mmoja anaitwa Omah Lay, ni msanii wa Nigeria na alikuwa karibu sana na Tanasha Donna, na huyo ndiye ambaye anahisiwa labda pengine anaweza akawa ni mpenzi wa Tanasha Donna hadi this time. Sasa hiyo mimba Tanasha Donna imetoka wapi? Kama sio mimba, watu wengi wanasema kama hii kweli sio mimba, basi Tanasha Donna itabidi aweze kwenda sana gym, ashinde gym, afanye mazoezi kwa sababu tumbo limekuwa kubwa sana kama vile ni mjamzito. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.